19 verse 9 and 13.
Amen. Wafalme wa Kwanza. Amen. Mstari wa 19.
Mlango wa 19.
Mlango wa 19 mstari wa 9 hadi wa 13.
First Thessalonians chapter 4 verse 16.
Amen. Wathesalonike wa Kwanza 4:16.
Genesis chapter 3 verse 8 and 10.
Amen. Mwanzo 3:8 hadi 10.
Tusimame tuombe. Jumapili tulisema tulikuwa na somo linalosema hao wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Na Roho akaleta upambanuzi kujua wanaongozwa na Mungu na wanaongozwa na Shetani. Kwa maombi yenu mliweza kumwona Bwana.
Hallelujah.
Kama ni kweli sema amen.
Amen.
Na leo tuna somo linalosema kuna sauti mbili. Amen. Kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya Shetani.
Amen.
Je, tunawezaje kuijua ya Mungu?
Hallelujah.
Je, tunawezaje kuijua sauti ya Shetani? Hebu tunapoomba, nawe unapoomba, mpe Mungu kuelewa, akupe roho ya ufahamu, kuelewa sauti ya Mungu na kuelewa sauti ya Shetani.
Amen. Amina. Amen. Hallelujah.
Hebu tuombe. Baba yetu Mfalme, Mungu muumba mbingu na nchi, tuko hapa asubuhi ya leo mbele ya macho yako Bwana.
Amina Bwana.
Hakuna mwanamume anayeweza kusimama aongee chochote, hakuna mwanamke anayeweza kusimama aseme chochote, bali wote tunainamisha vichwa vyetu chini kama unyasi, tukiamini kwamba utakuwa msemaji asubuhi ya leo, kwamba utatupa ufahamu kama tulivyoahidiwa.
Amen. Amina.
Efeso nyingine ni roho ya ufahamu, kupata ufahamu wa kuelewa sauti ya Mungu, kupata ufahamu wa kuelewa sauti ya Shetani.
Amina.
Kwenye hiki kizazi chenye kujihesabia haki, kizazi hiki kilichojikinai, kizazi hiki kiovu, Mungu ninaamini kuna uliyemkusudia kabla ya dunia kuwekwa misingi kuielewa sauti yako na kuupambanua ule mwili wa Kristo ambao wako wengi sana walio wagonjwa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ninaamini wewe utatoa uponyaji na utatoa ufufuo na utajidhihirisha kulithibitisha neno lako, na sauti yako kwa siku hii ya mwisho ni neno lililo neno. Pale mwanzo ulikuwa unasema let it be a there, hebu na kweli hiki, lakini sasa Bwana Mungu, neno lako lile lile ulilokuwa ukilitamka, neno lile ndilo litakalofanyika mwili, nalo litakaa miongoni mwenu, na hili neno ndilo litakalokwenda kwenye unyakuo.
Na kwetu.
Nasimamisha kazi zote za Ibilisi, maana shetani aliposikia nikitamka kuelewa sauti yake ameleta taharuki. Nasimamisha kazi ya Ibilisi, nasimamisha ufalme wa Ibilisi, nasimamisha mkutano wa Ibilisi, nasimamisha hotuba za Ibilisi.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ, authority, devil get out.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka. Shetani toka.
Bwana wetu, ninaomba uwepo wako utawale mahali hapa. Bwana Mungu, ninaomba nguvu za Mungu ziuishi na kubadilisha miili iliyo tayari kubadilishwa. Bwana Mungu, ninaomba uongoze walio tayari kuongozwa, na ukiongoza wanaotaka, nami ni mmoja wao naotamani kuisikiliza ile sauti ndogo tulivu ambayo itabariki moyo wangu na itakayobariki bibi harusi. Baba yetu, naomba bariki usomaji wa neno, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.
Amen.
To go out to the scripture,
Sasa tuende maandiko yetu.
First King
Wafalme wa Kwanza
chapter 9, 19,
19, sura ya 19 mstari wa 9,
verse 9 and verse 13.
mstari wa 9 hadi wa 13.
The Bible says,
Biblia inasema,
and he came thither unto the cave and lodged there. And behold, the word of the Lord came to him. And he said unto him, What does it do here, Elijah?
Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
And he said, I have been very jealous for the Lord God of hosts, for the children of Israel have forsaken thy covenant, thrown down thine altar, And slay thy prophet with the sword, and I even all I am left, and they seek my life to take it away.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe.
And he said, "Go forth and stand upon the mountain before the Lord." And behold, the Lord passed by, and a great and strong wind rent the mountains, and brake in pieces the rock before the Lord. But the Lord was not in the wind. And after the wind, an earthquake. But the Lord was not in the earthquake.
Amen. Amen. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwako katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Amen. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwako katika ule moto.
And after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire is still small voice.
Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu.
And it was so, when Elijah heard it, that he wiped his face in his mantle, and went out and stood in the entering in of the cave. And behold, there came a voice unto him, and said, "What does it do here, Elijah?"
Amen. Haleluya. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
To go to the scripture, First Thessalonians chapter 4, verse 16.
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
The Bible says,
Biblia inasema,
"For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first."
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
To go the Genesis chapter 3,
Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi wa 10.
verse 8 and verse 10. The Bible says,
Biblia inasema,
"And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the tree of the garden.
amen. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou?
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself."
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
God bless you are reading the word.
Mungu aongeze baraka kusoma kwa neno lake.
You may be seated for the word.
Ketini kwa muda.
I love God.
Nampenda Mungu. Je, mnampenda Mungu?
You believe the word?
Mnaliamini neno?
Amen.
Amina.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen. Ninafurahi kumwona dada yangu. Napenda kumkaribisha.
Amen.
Karibu sana dada yetu.
Amen.
Tulikutana jana, akawa nimepewa taarifa kwamba amekaa kirefu hapa akitafuta mahali pa kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na leo amekuja, nafikiri amekuwa akitazama huku kwenye ubao. Hii ni picha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alishuka mwaka 1963. Jina la Bwana libarikiwe, kwa ajili ya kuja kumposa bibi harusi au kuja kuthibitisha ujumbe wa nabii huyu mwenye nguzo ya moto mahali hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hii unayoona ya nguzo ya moto hapa, hii ni ile nguzo ya moto ile iliongoza wana wa Israeli kama unavyoiona hapo. Ilipigwa picha kwenye mkutano wetu mdogo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii hapa ni wakati ambapo ile pale, hii hapa inayopiga ambapo bawabu anafungua macho au anatoa kitambaa. Hii ni ilikuja kwa kuthibitisha fivefold ministry, ambapo hii nabii wetu alisema tarehe 28 mwaka 1963 aliona nguzo ya moto na wingu vikimtoka vikimwelekea bibi harusi.
Huduma ya mikunjo mitano.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo alipoiona hiyo nguzo ya moto, yeye akamaliza kazi. Sasa hii ilikuja kuja kuthibitisha bibi harusi tena, kwa sababu Bwana ni nguzo ya moto.
Amen.
Pale mwanzo alikuwa nguzo ya moto, hakuwa na mwili.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Akaja akafanyika mwili wa ukombozi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alipofanyika huu mwili wa ukombozi, akaenda wapi? Msalabani, akafa na dunia ikasema amefanya nini? Amekufa. Jua likasema amefanya nini? Amekufa. Lakini baada ya siku ya tatu akafanya nini?
Amefufuka.
Akafufuka, akaenda zake. Kwa hiyo mwili wa ukombozi huu ndio wakati utakapokwenda mwenye dhambi atauvaa ule mwili, atasema mimi nilivaa mwili huu, nikapigwa mimi, nikateswa mimi, nikawama msalabani mimi, nikafa. Nilikuwa nakufa kwa ajili ya huyu.
Amen.
Nilikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yangu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Oh, thank
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huu mwili ni kama koti.
you.
Huu mwili ni kama nini?
Kama koti.
Ni kama mtu anapokufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huu mwili ni kama nini?
Koti.
Koti. Huu mwili wa dhambi hauna budi kwenda wapi?
Ndio.
Ardhini.
Ardhini.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Yes, sir.
Unapokwenda ardhini, ili koti la dhambi linabaki wapi? Ardhini.
Ardhini.
Ila koti la Bwana wetu la dhambi la mwili wa total deliverance
Wa ukombozi mkamilifu.
hauko ardhini. Mauti haikuweza kumshikilia, mabuu hayakuweza kuugusa huo mwili.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo ameuweka kwenye kiti cha rehema, akiwa mwombezi, akiwa mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu.
Amina. Amen.
You see it?
Hallelujah.
Say hallelujah.
Yes, hallelujah.
Sasa akaja vile alivyokuwa pale mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaja katika umbile la nguzo ya hana umbo.
Moto.
Ninasema hana nini? Isaya anasema hana umbo, hana sura, hata tukimwona tuweze kumtamani.
Na.
Alikuwa namna ile.
Amen. Yes, sir.
Hapa tufundishi kanuni za imani, tunafundisha mambo yaliyo nia kwenye nia ya Elohim, kwa sababu tumetolewa katika huu uharibikao.
Amen.
Hatuangalii huu unaoharibika, ule wa rohoni. Tumetolewa uharibikao na kuvaa wa kuto kuharibika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo dada yangu usishangae hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Labda leo itakuwa mara yako ya kwanza kusikia ujumbe wa mjumbe.
Amen.
Welcome brother, welcome sister, and welcome presence of God.
Karibu. Karibu ndugu, karibu dada. Karibuni kwenye uwepo wa Mungu.
Title.
Kichwa cha somo.
Amen. Lakini okay. Jina la Bwana libarikiwe. Nilianza kwa kusema Jumapili tulikuwa na somo linalofundisha roho ngapi?
Mbili.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Wangapi walijiona wao wanaongozwa? Piga makofi.
Amen.
Na wanaongozwa na roho wa Shetani. Sasa leo nilitamani tuwe na ubao, lakini tunaweza kuwa ubao.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na tukawa matangazo na tukawa maisha.
Amen.
Kwani mtoto wa chekechea anaenda kwenye shule anakutana na kuandika A kwenye ubao. Sisi tulitolewa kwenye ubao, mwalimu anaandika A, alafu tulikuwa na kibao chetu nasi tunaandika nini? A.
Ah.
Ile A ilitoka kutoka kwenye ubao, ikatoka kutoka kwenye ile A ikafanyika nini?
Kibao.
Mwili. Tukaanza kuongea bila kibao, tukaanza kuandika bila nini? Kibao. Na sasa jina libarikiwe, tunataka kuelewa tabia mbili, roho mbili, misemo miwili.
Amen. Mbili. Amen.
You see it?
Je, mnaliona hilo?
Mnalipata? You get it? You understand it?
Mnalipata? Amen.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Iko hivi, jina libarikiwe. Ngoja niseme Kiswahili. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Mm.
Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, Adamu, uko wapi?
Mm.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Amen. Haleluya.
Question and answer.
Maswali na majibu
Kwa nini kuwepo na Adamu awe na swali? Kwa nini siku zote Adamu alikuwa akisikia sauti ya nani?
ya Mungu.
Na sauti ya Mungu ilikuwa inamfurahisha nani?
Mungu.
Ilikuwa inamfurahisha Adamu.
Amen.
Na leo sauti ya Mungu inanifurahisha mimi.
Amina.
Small voice.
Sauti ndogo tulivu.
Yaani hiyo inanifurahisha mimi, hiyo inakufurahisha wewe. Jema ibarikiwe. Kwa nini hii siku Adamu anakimbia Edeni? Anakimbia, hataki hata isikio sauti. Kuna nini kilichokuwa kimekuja?
Ehe. Haleluya.
Hey, hallelujah.
Amen.
Question and answer. Kuna nini kilichokuja?
Maswali na majibu. Amen.
Ni kwa nini leo tulikuwa tunazoea kusikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Tulivu, ya upendo.
Mm.
Jina barikiwe. Sasa Mungu anakuja mwenyewe, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Amen.
Watu wanaanza kufanya nini?
Jificha.
Kuna shida gani?
Amen.
Hapa ndipo tunataka tupaguse.
Amen.
Wangapi wanapapenda mahali hapo?
Yes, sir.
Wangapi wanapafurahia mahali hapo? Na mimi mwenyewe sipawezi, namtegemea yeye. Mimi mwenyewe sipofanya nini? Sipawezi, naogopa, maana ni kati ya mauti na uzima. Jambo yabarikiwe. Unajua aliyemfanya Adamu akimbie sauti ya Mungu ni nani? Hawa.
Mm.
Nani aliyenena sauti ikamfurahisha Hawa hata akaona ya Mungu haina faida? Nyoka.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Hebu sema amina.
Amen.
Hawa ndiye alianza kusikia sauti ya nani? Ya nyoka. Nyoka akamwambia Hawa. Nyoka alimuuliza Hawa. Ukisoma hapo juu, nyoka alimuuliza Hawa. Alimwambia, ati Mungu amesemaje?
Mm. Hallelujah.
Nyoka Hawa akamwambia, Mungu ametuambia tule matunda yote ya wapi?
Bustanini.
Lakini mti wa katikati.
Usiguse.
Mti,
Katika.
kuna watoto jamani, shindi kusoma.
Amen.
Lakini wenye roho ya ufahamu, si mnaweza kuelewa?
Amina.
Mti wa katikati unakaa wapi? Si mnaweza kuelewa?
Mm.
Biblia akasema msifanye nini?
Msiule.
Mungu alisema siku mtakapokula kufa mtafanya nini?
Mtakufa.
Nyoka akamwambia, Mungu aliwaambia kufa mtafanya nini? Bali mtafumbuliwa, mtajua mema na yaani shetani
Ulisikia vibaya.
akafasiri, aliposikia neno akafasiri, akafasiri vibaya.
Eh.
Na neno la Mungu, Mungu aliposema iwe nuru, hakuna mfasiri.
Ah, ah. Amen.
Wametengeneza tochi, haitafikia jua.
Hallelujah.
Wametengeneza nani ya kuwasha ya kutungua mabomu kule juu, haitafikia nini?
Amen.
Jua.
Mm.
Wametengeneza kila namna zote za kutengeneza mwanga uwepo. Jina la barikiwe, lakini haitafikia nini? Jua.
Jua.
Sawa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema neno lake, sharti yeye anawajibika kulitimiza.
Amen.
Nilipokuwa nasoma alifanya pale Guinness, Aliposema akaumba jua, uwepo mwanga utakaokaa miaka na miaka na nini na miaka. Ndio hili jua liko miaka na, lakini kuna siku ile jua nalo litafanya nini?
Lewa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hawa akasikia sauti ya nyoka.
Mm.
Naomba tusikilizane kwa lugha nzuri.
Mm.
Nipe usikivu wako. Je, hakuna nyoka duniani leo?
Hapo.
Hakuna nyoka wahubiri?
Kweli.
Nyoka si alikuwa mhubiri?
Amen.
Nyoka hakuwa mhubiri.
Mhubiri.
Nyoka alikuwa mchungaji wa Hawa. Ngoja ninyoshe maelezo mimi. Nyoka alikuwa mchungaji wa nini? Baada ya nyoka kutoka kwa baada ya Hawa kutoka kwa mchungaji halisi Mungu, akiwa anazurura huko, akakutana na mchungaji nyoka.
Eh. Naam. Amen.
Ili mchungaji aweze kukuambia, anakuuliza ati huko wanasemaje?
Ehe.
Ndio maana brother wanasema mchungaji, kama kale maneno akasema mchungaji wangu haamini ngurumo saba, haamini ubatizo wa Roho Mtakatifu, haamini kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Ah.
Mchungaji wangu haamini.
Mm. Amen.
Unaweza kulipata?
Amina.
Kama nyoka hakuwa mhubiri, Hawa asingefanya nini?
Singetoka.
Asingemsikiliza.
Amen.
Sawa jamani? Hawa asinge
Sikiliza.
wala asingeamini. Lakini alipomsikiliza mchungaji nyoka,
Mm.
akamhubiria, akaitika amina.
Amen.
Akaitika nini?
Amina.
Akaleta uzao. Kwa hiyo unapoitika amina ya kiungu unaleta uzao. Listen to this.
Sikiza hili.
Malaika Gabrieli alipokuja na ujumbe kwa Mariamu, akamwambia Mariamu, salam shalom, manake umepewa neema machoni pa Bwana, kitoto kitakachozaliwa kitaitwa mtoto wa aliye juu. Aliposema amen, iliumba mbegu za Yesu ndani yake.
Amen. Amen.
You get it?
Umeipata?
Kwa hiyo nyoka alipomhubiria Hawa akamwambia mtafumbuliwa mema na nanyi mtakuwa kama Mungu, hamtakufa. Je, barikiwe. Hawa akasema amen.
Mm. Amen.
Akaja na mahubiri moto moto.
Ushuhuda.
Kaja na ushuhuda nini? Nimekutana na nabii kule, nimekutana na mchungaji kule. Adam sit down.
Adamu keti chini nikwambie.
Nini? Akamwambia nimekutana na mhubiri. Ananiambia ule mti wa katikati tunaweza kula.
Tena hatutakufa.
Nimekutana na mhubiri akaniambia huo mti wa katikati ulivyo. Alafu akanionyesha ulivyo. Akaniambia twende nao nikakupe ule.
Eh.
Maana maandiko yanasema Hawa alimpa Adamu naye akala. Alipokula akajijua yuko uchi. Ni kicheko au ni huzuni?
Amen.
Oh my God.
Akaacha sauti ya Mungu iliyomwambia usiguse, usiyale, siku utakula utakufa. Hapa anakutana na mchungaji nyoka.
Hautakufa.
Nyoka mchungaji anahubiri na upako mkubwa na unabii mkubwa moto moto mzito, anamwambia kufa hutafanya nini?
Mm. Mzito. Amen. Ufi. Hey! Sha!
Utafumbuliwa, utajua mema na mabaya.
Mabaya tu. Eh.
Tanzania yote ni yako, Uganda yote ni ya nani?
Eh. Ya kwako.
Ya. Utajiri wote ni wa nani? Dhahabu yote ni ya nani?
Ya kwako.
Wewe haufi, wewe unakwenda juu kwa mbawa za tai.
Ah. Mm.
Yaani kuna namna aliyompetipeti, kuna namna aliyomburuza buruza.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu alikuwa mlegevu kidogo wa kuamini, alikuwa mlegevu kidogo wa ahadi, kama watu walivyo walegevu kidogo wa ahadi.
Mm.
Jina la Bwana barikiwe. Walegevu kwa sababu mchungaji wana neno la mchungaji. Unaweza ukawa na neno la mchungaji nyoka.
Amen.
Sawa kabisa.
Wachungaji anasema kwa hiyo unatuita sisi wachungaji nyoka. Kama usemi.
Navyosema wewe ni mchungaji nyoka.
Yep. Amen.
Amen.
Sijali niko mwenyewe. Ni kusema kweli inabidi nifanye nini?
Sema kweli.
Niseme sasa. Hawa baada ya kula, jamaa ibarikiwe.
Amen.
Akala kwa nyoka. Kwanza alianza kwa nani?
Kwa nyoka.
Kwa nyoka. Alafu akaenda kwa nani? Kwa Adamu.
Adam.
Akamfundisha Adamu mahubiri ya mchungaji nyoka ya kula tunda.
Nyoka.
Tuko pamoja?
Amen.
Mbona hakuna amina?
Amen.
Adamu akala. Adamu alipokula, Mungu alipokuja Edeni, Nabii asema mbingu zilikuwa upao. Nabii asema alikuwa nabii alikuwa mwonaje? Aliona mbingu ilikuwa sawa hapa na hili bati. Mungu akitembea huko mbinguni akitembea namna hii. Adamu alikuwa anasikia ki ki ki.
Mm.
Haikuwa mbali namna hii.
No.
Baada ya dhambi ndio ilipelekwa huu mlo mbali.
Eh, Bwana.
That's as the Lord.
Amen.
Sema Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Adamu akasikia miguu ya Mungu ikifanya nini? Walk.
Tembea.
Adamu akaanza. Adamu akafanya run run.
Kimbia.
Hawa run run run. Adamu, Mungu anatafuta sasa. Mbona ibada tunakuaga hapa? Mbona hawa watu wamezoea kuabudu hapa? Mbona leo kwenye ibada hakuna nani?
Hamna mtu.
Mbona hakuna mtu? Mungu ikabidi apaze sauti, Adam!
Amen.
Adam! Jina la Bwana ibarikiwe. Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikakimbia. Ikajificha. Wewe umekula yale matunda niliyokuambia usiale. Adamu akasema, si ule mke uliyenipa. Ni ule uliyenipa. Jina la Bwana ibarikiwe. Nisikilize niwaambie ndugu. Hawa aliposikia mahubiri ya nyoka, aliposikia ile sauti ya shetani ilimchanganya. Ilipomchanganya akalete na kwa Adamu, ikamchanganya na nani? Na Adamu.
Amen.
Leo tunasikiliza mahubiri ya wachungaji nyoka.
Mm.
Kama ulikuwa umewahi kusikia Mungu, hujasikia ya mahubiri wachungaji nyoka. Ukisikia lazima, kama Hawa ilimchanganya, kama wewe sio mlegevu, kama ni mlegevu kwenye ahadi, lazima nawe itakuchanganya.
Amina.
Na tuna wengi imewachanganya. Hawa ilifanya nini? Ikaleta kuzaana kama ng'ombe. Mpango wa Mungu hauko hivi. Mungu ni Mungu bwana.
Amen.
Mpango wa Mungu haukuwa hivi. Mungu alitaka kutarajia kusema, nabii asema alitarajia Adamu aseme nataka mtoto mwanamume kwa Eva.
Mm.
Ila anamaliza tayari amebeba mimba. Hawa akisema amina tayari. Haukuwa mpango wa Mungu.
Amen.
Hii njia ya kuzaana kunyonyesha kama ng'ombe, hii haikuwa mpango wa Mungu.
Amen.
Hii ni njia ya pili ya anguko.
Hallelujah.
Itika amina.
Amen.
Usitika amina. Likubali neno, usikubali neno. Eti Mungu muumbaji aumbe watu wazaane kama ng'ombe, wanyonyeshane kama ng'ombe? Mungu muumbaji?
No, sir.
Acheni uongo. Umeshikilia mahubiri ya mchungaji nyoka.
No.
Kama ndivyo basi, Mwanzo 1:26 atakuwa mwongo. Tuumbe mtu kwa mfano wetu, atakuwa mwongo basi. Lakini Mungu hawezi kuwa nani? Mwongo. Ni kwa sababu unasikia mafundisho ya mhubiri nyoka.
Kweli Bwana, tunakushukuru Bwana.
Ikifika kusema kweli tufanye nini?
Sema kweli.
Ikifika kusema kweli, sema kweli.
Kweli kabisa.
Ile sauti ikamchanganya. Na leo tuna watu wengi, wadada wengi, tuna wandugu wengi, tuna wahubiri wengi. Hii sauti ya nyoka tayari imesha wachanganya.
Yeah.
Tupo?
Amen.
Nani anaweza kusema amina?
Amen.
Nani alitaka kuelewa mtu ambaye amechanganywa na sauti ya nyoka ya mchungaji nyoka? Nani alitaka kuelewa nani aliyekutana na mchungaji nyoka?
Nyoka akamhubiria mwamini kama Hawa, ikamchanganya. Nani alitaka kuelewa?
Amen.
Nyosha mkono wako. Elisha kinamuuma anasema nitanyosha mkono utakuta ni mimi nafekwa paka. Ni bora ufekwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili nyoka uachane naye.
Si ndio?
Amen.
Kabisa.
Watu naanza.
Amen.
Unafikiri nyoka alimuonyesha Hawa huo mti ni mtamu namna gani? Alianza mahubiri.
Si ndio?
Alitoka mahubiri ndio akaingia kwenye kitendo.
Kabisa.
Tuko pamoja? Leo tunasikiliza mahubiri huko. Tuko sawa?
Kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Mtu amejipodoa. Wanawake wamejipodoa.
Si ndio?
Wamevaa suruali mpaka hapa, wameingiza ndani, alafu ni wafasiri wa manabii.
Si ndio?
Yeah.
Kweli?
Exactly, brother. Amen.
Kweli?
Amen.
Anaongea anaweka macho kama Pastor Snake.
Mchungaji nyoka.
Jina la barikiwe. Anatoa unabii, anatabiria watu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu hapa ni Yezebeli, huyu ni nyoka.
Mm.
Sasa kwa sababu wengi ni wadhaifu wa ahadi, wengi ni wadhaifu wa nini?
Ahadi.
Na hawakai chini wasikilize ile sauti ya Mungu tulivu, ndo hawakai sauti yoyote inayo. Paulo anasema ziko sauti nyingi. Paulo anasema kwa Wakorintho, sina muda wa kueleza.
Na. Na.
Mnaamini au nifungue?
Amen.
Mnaamini sio?
Amen.
Paulo anasema duniani ziko sauti, lakini kila moja ina maana.
Yes, sir.
Kwa hiyo na mwenyewe jema barikiwe. Na mimi sasa wakati nilipokuwa naenda kwenye maombi naacha hapo hicho kipande.
Eh.
Hapo tarudia hicho nini? Kiraka.
Eh.
Unapoenda kwenye maombi, ila tu unaanza maombi, unaanza kusikia sauti hii na kunenea hii na kunenea hii na kunenea hii na kunenea na kunenea hii na kunenea na kunenea mpaka kichwa kinapata moto.
Amen.
Kichwa kinapata nini?
Moto.
Hujakaa sawa, ikiona unasumbua mno maombi naanza kukuletea nyimbo za tenzi.
Hasara kabisa.
Tuko pamoja? Ikiona uelewi inakuletea nyimbo za mapambio.
Na.
Kwani mimi nimeenda kuomba mapambio?
Ah.
Kwani mimi nimeenda kuomba tenzi? Ikiona ielewi naanza kuleta nyimbo Charo Jeho. Aya, yote haya nasema nayajua.
Amina.
Sijaisoma kwenye katekisimu.
Ah.
Na mimi najiuliza kwani nimekuja hapa na charo cha kwenda yule mimi? Sasa wenzetu, nisikilize. Wenzetu wakisikia sauti moja, au anaenda pale anakuwa na mwanzo wa kutumika, anasikia wimbo za kumtumikia Bwana. Jina tafuta dai. Nyimbo zote za kumtumikia Bwana, akishaanza kusikia anasema, oh, nimetumwa na Bwana. Ni mwanamke huyo. Ni mama si nani Pastor Snake. Nimetumwa kuhubiri na Bwana. Nilikuwa kwenye maombi nikasikia sauti inasema na wimbo anaimba nikamtumikie Bwana. Mimi nimewapata wakiwa wananifuata live.
Mm.
Nimewapata wakiwa wananiambia mdomo kwa siku ilikuwa naomba nikasikia wimbo na wimbo wa kumtumikia Bwana. Kwa hiyo nimeitwa kumtumikia nini? Unapoomba sauti ni nyingi ziko duniani. Na unapoingia kwenye vile viwango vya maombi, jina la Bwana barikiwe. Kama tutarudi kwenye pipa la mwanaanga, anasema kuna viwango na paa, unasikia sauti nyingi zinanena.
Kabisa. Ndio, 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 hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Sauti nyingi zinapiga kelele mpaka unashindwa kuelewa kilichokupeleka kwenye maombi ni nini. Wengine wanafika kwenye maombi, nimeenda nao ndio maana ikakataa mimi na watu kwenye maombi tena sifanyi nini?
Kabisa, hiyo ni kweli kabisa.
Sababu ya kukataa ni nini?
Ndio.
Wafika kwenye maombi anaanza kugombana.
Si ndio?
Uni huko kwenye maombi na matusi huko kwenye maombi, nikasema
Si ndio? Sawa.
Nikamwambia Mungu. Nikaja nikamwambia mimi na mtu kwenye maombi sifanyi nini?
La, la, la.
Mkienda hivi na mimi nitaenda hivi.
Mimi naenda hivi. Hiyo ni kweli kabisa.
Mkipanga wiki hii mimi nitaenda wiki nyingine.
Si ndio?
Mkipanga ni kesho mimi naanza juzi.
Leo.
Kwa mimi nilikuwa sina haya. Haya mimi nilikuwa siyajui.
Kweli kabisa.
Kumbe ninavyofikia maturity ndivyo ninavyozidi kujua mambo.
Ukomavu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Sauti zile zinakujia unapoomba. Wengine anatoka pale na maono ya zile zile sauti. Wengine wako kwenye zile zile sauti na ndoto. Wengine wako kwenye zile sauti na wanakuja nazo, wanasema Bwana amenitokea. Mungu si wa machafuko.
Amen.
Mwingine anakuja anakwambia, mimi nilikutana nao, ananiambia Mungu ameshuka kwa ukali. Mungu si mkali. Yaani akiwa mkali hii dunia sekunde moja yote inalipuka.
Hiyo ni kweli kabisa. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wangapi wanapenda mpaka hapo?
Amen.
Wangapi wanaweza kujua ujanja wa yule nyoka?
Amen.
Wangapi wanaweza kuelewa mchungaji nyoka anavyohubiri?
Amen.
Sasa nisikilize.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hao wachungaji wanawake, wachungaji nyoka,
Eba.
hao wachungaji nini?
Nyoka.
Wamechanganya maskani ya Branham
Ndio kabisa.
kwa sababu wana reflect
Warakisi.
kilichoko kule, wanasema hiki ndicho Mungu alipaswa akitende. Unabii unasema watakuwa waongo. Maneno ya Bwana wangu yanasema ni nini? Ni waongo. Mathayo 24 anasema watawadanganya wengi.
Amen.
Kwa hiyo walichonacho ni nini? Ni uongo.
Hiyo ni kweli.
Hawawezi kumrudisha bibi harusi, hawana mbegu ya kumzaa bibi harusi, wana kitu cha bless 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 bless.
Umebarikiwa, umebarikiwa.
Sikiliza Zaburi ya 24:27, mbingu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana wangu.
Sasa Mungu ameshanipa na Mungu ameshanibariki, unanitolea unabii gani wa kunibariki?
Uongo.
Ni unabii gani unaonitolea?
Oh, yes sir. Amen. Oh, praise the Spirit, praise
Hallelujah.
Mungu akashuka kwa Ibrahimu akamwambia, nimekubariki, uzao wako nikubariki na wewe nimekubariki.
God.
Our bless, our multiply, our bless.
Katika kubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha.
The God says so. Sio alimtuma nabii, sio alimtuma wapakwa mafuta. Ilibidi Mungu aje mwenyewe aseme mwenyewe. Sasa Mungu alimbariki Ibrahimu, nami nilikuwa kiunoni mwa Ibrahimu
Yes sir.
kabla before the foundation of the world.
Kabla Mungu misingi ya ulimwengu.
God elected, God you are choosing you.
Mungu akakuteua, alikuchagua.
Hallelujah. Sasa kama Mungu alifanya hili, leo ni nani tena kunibariki?
Amen. Oh, glory.
Au tushasikia tumeambia tumebarikiwa. Hii ndio inatuchanganya, hii ndio inayochanganya. Kule nilikobarikiwa nauza ng'ombe wangu napeleka kule nilikobarikiwa, napeleka watoto wangu, nikifika pale nisikie tu nabarikiwa tena. Nisikilize wadada na wandugu, umekutana na mchungaji nyoka aliyemhubiria Hawa na amekuchanganya. Ile sauti ya nyoka ilimchanganya Hawa, ikamchanganya Adamu. Ile sauti ya nyoka leo imekuchanganya wewe, alafu unaenda njiani kama kichaa, unakuja kanisani kama kichaa, unataka mtu fulani aamini ulichokiamini, aone vitu unavyoviona, atembee unavyotaka, kwa sababu umekutana na Bishop Snake
Askofu nyoka.
akakuhubiria kama alivyomhubiria nani? Hawa. Kwa hiyo Mungu anapokuja kunena,
Kimbia, jificha.
anapoeleza five four minutes perfection bride, seven virtue, seven thunder, seven color, bride age, seven messenger,
Namkaribisha bi harusi. Sifa saba, ngurumo saba, rangi saba, wakati wa bibi harusi, wajumbe saba.
bride perfect man,
Bibi harusi ni mtu mkamilifu.
bride my name Holy Spirit.
Bi harusi jina langu Roho Mtakatifu.
Unaanza kufanya nini? Kwa sababu ulishakutana na Bishop no snake.
Snake. Nyoka. Amen.
Shetani nasikia anasema mtafuteni mchungaji kateni kichwa chake. Cha Yesu kilikatwa, cha Yesu kilipigwa, hiki hamtakiona.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo? Aya, Hawa alipotoka kwa nyoka, si alikuja akiwa uchi? Sema amina.
Amina.
Akamwonyesha Adamu Adamu naye akawa nini?
Uchi wote.
Uchi.
Wote wakabaki nini?
Uchi.
Sasa ni kutafuta jani la mti la kujifunika apron.
Eh.
Lakini hapo walikuwa hawajui kitu kinachoitwa nini? Apron.
Ndio.
Hawakujijua wako nini?
Uchi.
Na mtu akishakula tunda,
Eh.
tufungue tuache. Wanawake wanaanza kuvaa nini?
Vimini.
Ni apron.
Si ndio?
Wako nini? Jamani, seme kweli tuache.
Kweli kabisa.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asiguze mavazi yampasayo mwanamume, kila afanya hayo ni machukizo. Maana ya chukizo, Bwana wasema chukizo unawekwa kwenye rafu, unatupa kwenye nini?
Si ndio?
Na Biblia inasema katika ujumbe wa bendera, unakuwa uvundo kwa Mungu, wala hata Mungu asikii maombi yako. Ni kweli?
Kweli kabisa.
Tutasikiliza Bishop Snake au tutasikiliza Mungu asemacho?
Bwana
Wangapi wako tayari kusikiliza Mungu asemacho? Haya, wakiwa kule kwenye zile roho zidanganyazo, jina barikiwe, roho zile zile wana ndoto mbaya, wana maono pale.
Si ndio?
Yule mnasemaga mchungaji ni mchukia ndoto, mimi sio mchukia ndoto. Ngoja niwaambie, huwa nasoma katikati ya nyakati, huwa nasoma katikati ya majira.
Ndio.
Nasomaje? Kwa kuja kwenye magoti na kumuuliza Bwana, nini kinachoendelea hapa?
Kabisa.
Hapa kuna shida gani? Mungu ni mwema siku zote. Mungu ni mwaminifu wakati wote, ananipa inspiration ya jambo.
Kabisa.
Sasa siwezi kukuletea moto ule ule kwa sababu nitakubwa.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Utafanya nini? Utakufa.
Amen.
Sikilize ndugu yangu mpendwa, akisha kuja amekula tunda, ana ndoto, ana hiki, haya, anavaa suruali, haya, stage number 2, kinachofuata anaanza nywele kuweka katani, kuweka rangi. Jina barikiwe. Wadada kabisa wanafahamu ni waneno. Dada wanafahamu ni wa nini? Waneno.
Si ndio?
Wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kabisa.
Amen.
Anavaa suruali barabarani, anavaa kishati, wala afungi kanga, anajipodoa.
Si ndio?
Nisikilize, ile kubatizwa aliletwa kwenye ushirika kama Adamu alivyoletwa kwenye nini?
Si ndio?
Ushirika.
Amen.
Adamu alipoleta dhambi, Hawa alipoleta dhambi, jambo barikiwe, Mungu alimhukumu.
Kweli kabisa.
Amen.
Sawa?
Yes, sir.
Mungu alifanya nini?
Alimhukumu.
Na leo unaporidhika na dhambi, na wewe ni dhambi.
Amen.
Ni kweli Bwana.
Ni dhambi kama dhambi.
Amen.
Unaposema ukiwafukuza watu, Mungu alikuwa na pea moja.
Si ndio?
Pea hii, yaani kanisa la Mungu Elohimu muumba mbingu na nchi, alikuwa ni Adamu, na walipotenda dhambi aliwafukuza.
Amen.
Yes, sir.
Akabaki hana kanisa, akabaki hana washirika.
Kweli.
Amen.
Kweli Bwana. Kabisa.
Amen.
Na watu wanatafuta nini? Snake Bishop anatafuta washirika. Mungu alikuwa na kanisa hili moja lenye pea hii moja. Dhambi ilipoingia alifukuza, na yeye kibarua cha kuhubiri kikafanya nini? Kikafa.
Yep, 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 yep.
Mungu kibarua cha kuhubiri kikafanya nini?
Amina. Amen.
Kikafa. Lakini kibarua cha Snake Bishop hachikufa.
Naam.
Na leo kibarua
Aye, ye, ye, ye.
cha mchungaji nyoka hakijafanya nini?
Hakijakufa.
Njoni tuendelee kumwabudu Mungu. Mungu dhambi ilipoingia ni ukweli wa kiungu. Ni ukweli wa kiungu.
Hey! Amen.
Dhambi ilipofanya nini?
Kuingia.
Alifukuza watu ibadani na akaweka kerubi wa kuzuia mwenye dhambi asiingie mahali hapa.
Si ndio?
Na hao niliowafukuza kerubi, kaa pale, mshikilie upanga, asije tena patakatifu.
Amen. Amina. Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alafu unafikiri ilikuwa rahisi namna hiyo? Alimuita kwanza Hawa. Adam si ameshatoa lalamiko. Ni huyu mwanamke amefanya nini?
Aliyenipa.
Hawa, nini ulilolifanya?
Nyoka.
Hawa akasema, Nyoka amenidanganya.
Ndio.
Mwanamke akibakwa anasemaje? Nimeda. Binti akibakwa anasema nimefanya nini? Jamani, mbona mnaona haya kusema?
Mm.
Nimedanganywa.
Kudanganya ni kunajisiwa.
Si ndio?
Amen.
Mungu akaleta hukumu kwa mwanamke. Hakumpepesa macho.
Si ndio?
Hakuangalia anapoteza mshirika.
Yeah.
Kabisa.
Hakuangalia kazi ya uumbaji aliyoifanya kwake.
La la.
Mungu acheki na dhambi.
Amen.
Mungu afurahii dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama nini unafanya? Kama nyoka amenidanganya. Kamwambia kwa kuwa umeleta uhai. Maana yake ndani ya tumbo alikuwa na mimba.
Si ndio?
Naam.
Ndani ya tumbo alikuwa na nini?
Mimba.
Kwa kuwa umeleta uhai duniani. Hawa alikuwa level moja na Adam.
Ni kweli.
Hawa angekuta mlima angewaambia ondoka kama Adam.
Si ndio?
Je, barikiwe. Mungu akamshusha cheo.
Kabisa.
Hutakuwa level moja na Adam.
Si ndio?
Akamwambia mumeo, mumeo, mumeo.
Atakutawala. Amen. Atakutawala.
Leo wanawake ndio watawala.
Si ndio?
Mungu akamwambia mumeo atakutawala na tamaa yako itakuwa kwa mumewe. Akamwambia na utazaa kwa uchungu. Alijuaje ana mimba?
Mm. Amen.
Akamwambia utazaa kwa nini? Ah!
Ah. Ala. Amen. Yep.
Nyoka yuko pale big, big somebody.
Amen. Mm.
Anaangalia. Mungu akamwambia nyoka, wewe nini ulilolifanya? Kabla hajamaliza akamwambia mikono na miguu itakutoka. Alafu kwa tumbo utafanya nini? Alafu chakula chako ni mavumbi siku zote za maisha. Huyo ni Mungu huyo.
Hey!
Mchungaji anafukuza washirika, alafu hana tena nini?
Oh, glory. Shirika.
Akaja kwa Adamu. Sawa?
Mm.
Kamtazama Adamu.
Mm-hmm.
Mungu akajiona Adamu ni mimi. Nikimlaani ni mimi najilaani.
Si ndio?
Kaambia kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke, kwa kuwa umesikiliza sauti ya nani?
Ndio.
Mke.
Na mke amesikiliza kwa nyoka.
Mm. Amen.
Jamani, ikifika kusema kweli tufanye nini?
Ukweli.
Tuseme kwa kuwa umesikiliza mke na mke amesikiliza kwa nani? Kwa nyoka.
Nyoka.
Wewe ni mavumbi.
Kabisa.
Na mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Na utakula chakula kwa jasho, michongoma itakutoboa.
Kwa hasara tu.
Nao ni mavumbini utarudi. Kibarua cha kuhubiri kwa Mungu kikafanya nini?
Kwisha.
Kibarua cha Mungu kuhubiri kikafanya nini?
Maisha.
Hakuhubiri, hakuwa tena na ibada, hakuwa tena na washirika. Mungu hakushuka tena Edeni kuja kuhubiri, ibada ikafa hivyo hivyo.
Kweli kabisa.
Sasa kama Mungu alifanya hivyo pale mwanzo, leo atafanya nini?
Eti. Kabisa. Zaidi.
Tuseme ule ukweli.
Hivyo hivyo.
Kama Mungu alifanya hivi pale mwanzo, leo huyo Mungu leo atafanya nini?
Hajabadilisha.
Mungu abadilishi nia yake kuhusu neno lake.
La.
Wadada wanavaa suruali, wadada wanajipodoa, wadada wanasema uongo, wadada wanasafiri na ungo, wadada wanafanya mambo mabaya yasiyoweza kutamkika. Hawa ni siku 7.
Kabisa.
Wasipokuja atengeneze, Mungu ameshawaanika juani wote.
Amen. Exactly, brother.
Mungu ameshawaanika juani. Wandugu, Mungu ameshawaanika juani.
Amen.
Mungu ameshaanza kuwatangaza walicho. Kumbe hapa kuna nyanya, hapa kuna nyanya mbichi, hapa kuna mlima, hapa sijui kuna mti wa aina gani. Mungu ameshaweka juani. Baada ya 7 day wasipokuja watengeneze, watu wanashushwa chini ya dhambi, waishe wafu, ibada ifungwe. Mungu anajua,
Hiyo
Amen.
ila hatuwezi kufunga uovu,
la Bwana.
Yes, sir.
hatuwezi kuendeleza uovu, hatuwezi kupatana na dhambi.
Yes, brother.
Na kama ni mimi nishusheni. Hakuna kucheka na dhambi, hakuna kucheka na nini.
Amen.
Kweli Bwana.
Oh, glory.
Kama Mungu, that says the Lord, God says so.
Hivyo asema Bwana. Mungu anasema hivi.
Kama Mungu akiwa na ibada na dhambi iliingia, akaamua kujinyima kazi ya kuhubiri.
Ndio kabisa Bwana.
Amen. Glory.
Leo Roho Mtakatifu atafanya nini na dhambi?
Mwanika.
Amen.
Siku 7.
Praise God.
Jumapili ijayo hawajaja. Kanisa la kila mtu aombe anayejua mwenye dhambi. Shusha chini ya dhambi.
Amen.
Shusha chini ya nini? Ya damu. Ili damu isifunike. Sawa mzee Johnson? Hakuna kupatana.
Si ndio?
Amen.
Shusha chini ya nini?
Ya damu.
Akanyagwa na shetani.
Kweli Bwana.
Ili ushindi kamili upatikane.
Amen.
Ili uponyaji upatikane.
Amen.
Ili uwepo wa Bwana uzidi kuja.
Hallelujah.
Ili Roho wa Bwana azidi kutawala. Ili wagonjwa wazidi kuponywa. Ili wafu wafufuliwe. Haleluya. Ili bibi harusi aliyoko huko aweze kuja. Kwa sababu ukiambiwa wewe ni jiwe la kujikwaa, hutakubali. Ukiambiwa unafanya Kristo anatukana, hutakubali. Kwa sababu ulisha ukonektiwa. Ukabatizwa, ukaitwa, ukapewa mkono wa shirika mzee Johnson. Wewe ni mwana wa Mungu. Na Mungu akaheshimu hilo. Alafu kaenda ukaishi kinyume. Inabidi ule mkono tuukate.
Amina. Kweli Bwana.
Nasema, nasema, nasema,